Nimekuonyesha kwenye Mathayo 7, kuna wengine wenu nitawakataa. Kwa nini? Wanaombea wagonjwa ndio, lakini ni waasherati grade 1. Wanafurumua mapepo ndio, lakini wanapenda pesa, wanauza upako. Wapo hawapo? Huwezi kumwona leo akakuombea bila 100,000, bila 200,000, bila 300,000. Ndio fashion siku hizi. Hela. Sasa maandiko yanasema hiyo ni shida ya nafsi, kupenda pesa. Tunahitaji pesa, lakini hatutakiwi kutawaliwa na pesa. Namjua mtume mmoja Morogoro, alienda kufanya huduma Morogoro, yuko hapa Dar es Salaam, ni maarufu na nyewe mnamjua. Kaenda Morogoro bwana, akaja mama mzee anaumwa kichwa sana, ashaombewa sana, ashatumia dawa sana. Akaja yule jamaa akamrudisha, akamwambia mama, huwezi kabisa kupata hata 80,000. Ina maana wengine alikuwa anawatoza laki, laki na nusu, 200,000 kuombewa. Mwanangu, yani hata hiyo 1,500 tu ya kufika hapa ya bodaboda nimesaidiwa. Akasema mama, hapana bana, we nenda bana. Kesho uje basi, hata na 50 basi, hata na 50 basi uje kesho mama, nenda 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 nenda. Mama watu akaondoka anachechemea. Hivi ninavyoongea yule mtume anaumwa kichwa balaa. Hivi juzi amechangiwa na marafiki kwenda India milioni 19. Tumepewa bure, tunatakiwa kutoa bure. Atukuzwe Yesu. Yaani huwezi ukaniombea mpaka nikulipe, mpaka nikupe hela. Hilo ni tatizo tayari. Ni tofauti na ile kuchangia gharama. Maana kuna wakati tunafanya semina kwenye ukumbi labda wa kukodi, kama vile tulivyokuwa tunaingiaga Diamond Jubilee wakati Mwakasege yuko pale. Si tulikuwa tunachangia gharama za ukumbi kwa kupata ticket na unavaa kabisa, si ndio? Hiyo ni tofauti kidogo. Maana sasa kuwaweka watu pale ndio ukumbi mkubwa ulioko Dar es Salaam. Kuwaweka watu pale siku 8 ni mamilioni ya hela. Kwa hiyo ulikuwa ni mfumo wa kuchangia. Ni tofauti sana na wewe unapokuja ni kuombea afu nakwambia kwa hiyo una shilingi ngapi? Yani hapa tu nilikuwa nimebakiza 10,000 nilipopanda boda boda. Hapana bwana. 300,000. Unataka mchumba? 250,000. Wewe nataka kazi. 200,000. Wewe nataka kupona, nahitaji figo mpya. 300,000. Ikishafika hapo ni tatizo tayari. Hata kama huyo mtu miujiza inaendelea kufanyika, nataka nikwambie, ogopa. Kuna nyoka wa Musa na kuna nyoka wa Farao, wote ni nyoka. Musa alifanya muujiza, fimbo ikageuka nyoka. Farao akajibu, akafanya muujiza, naye fimbo ikageuka nyoka. Ni kweli nyoka wa Musa alimeza nyoka wa Farao, sawa. Lakini Musa aliondoka pale na yeye anafuta jasho kwamba kushinda tumeshinda. Lakini Farao naye sio kitu kidogo. Amejibu Bwana muujiza wangu, amejibu. Shetani na yeye anayo miujiza. Anaweza kukuponya kabisa kwa muujiza, lakini akawa sio Mungu. Na kuna wakati ni Mungu kabisa anamtumia huyo mtume na nabii na mchungaji na mwinjilisti na mwalimu kuponya. Ni Mungu kabisa, saa zingine sio shetani. Lakini muhusika aliyetumika kukuponya wewe anaweza akawa amefutwa jina lake kwenye kitabu cha uzima. Kwa sababu ya nini? Mwenendo. Mtume Paul, juzi niliwasomea Matendo 19 mstari wa 11. Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Mungu sio shetani, Mungu akamtumia Paulo. Lakini pamoja na kwamba Paulo ametumiwa kuwaponya watu kwa miujiza, bado anasema nisipokuwa mwangalifu na mwili wangu, nisipokuwa mwangalifu na hii hali ya kupenda pesa, nisipokuwa mwangalifu na hii hali ya kusifiwa sifiwa, unatoka mahali kila mtu anagombania mkono wako, Nisipokuwa mwangalifu na hali hii, ninaweza nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikakataliwa. Kiburi, majivuno, kujiona, umaarufu vinaweza vikatuponza sana sisi watoto na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atutakase roho na atutakase nafsi, mwili, kwa sababu kila moja hapa ina namna yake ya kuingiza uovu kwenye maisha ya mtu. Sasa ukitakasika rohoni, usifundishwe namna ya kutakasika katika mwili, usifundishwe namna ya kutakasika katika nafsi. Hali hizo za mwili na nafsi zinaweza zikakuponza hapa hapa duniani ukashindwa kutembea na nguvu ya Mungu. Hapa hapa duniani unaweza ukaendelea kushambuliwa, maana mlango wa uovu uko wazi. Hapa hapa duniani Yesu akija anakuacha